Waliponunua ilikuwa pound 5. Sasa ime.
Kwa hivyo utagombea wewe, sio?
Mimi nitagombea kwa sababu kama kugombea, mimi ndo nilochukua fomu mwanzo. Wao walikuwa wamwambie makamu kwamba we basi, lakini wao walipochukua, maana yake walikuwa na nia kushindana na mimi.
Sasa kwa nini wanashindana na wewe?
Wanajua wenyewe sababu zao, lakini mie nawauliza kosa langu nini, hakuna anayenijibu.
Ala. Sasa wao wanaona kuwa unakosa, sio?
Kosa langu kubwa, mie mtu mzima, kama vile mie ndo niloamrisha nizaliwe mwanzo kuliko wao.
Kosa lao. Sasa wewe
Kosa langu ni kwamba mie nimewatangulia umri,
Kwa hivyo wewe unaona kuwa manake wao wanakudharau kuwa wewe ni mtu mzima, sio?
tena wananidharau sana, si kidogo.
Sasa nini mikakati ya
Lakini Maalim Seif nasi alikuwa mtu mzima
Naam.
na akaendelea mpaka akawa na gongo. Mbona tukimheshimu na tukamwendelea naye?
Unafikiri Babu Duni, heshima ni muhimu katika siasa zetu? Uongo kweli?
Kwa hivyo
Kwa hivyo ilibidi wakuheshimu au vipi?
nilichotegemea sasa, kama walitaka kuniadhiri, basi nikaadhiriwe na wapiga kura, ndo lengo langu mimi.
Sasa hii manake hii ACT hivi sasa hivi problem ni kuwa wewe umechukua fomu au problem ni kuwa hawakutaki kwenye ACT?
Problemu hawanitaki na wasionitaka ni viongozi wa juu.
Na hujui kwa nini hawakutaki?
Kwa sababu ni mzee.
Na lini wata
Wanataka uongozi wa vijana watu.
Sasa hawajui kuwa asosikela mkuu huvunjika guu.
Sasa hapa asosikia la mkuu ni mimi na ukuu wangu, nimeambiwa nitavunjika guu mbele ya wapiga kura.
Na lini itakuwa mchakato?
Tarehe 5 na tarehe 6 mwezi wa Machi.
Tarehe 5, tarehe 6. Kwa hivyo mpaka siku hiyo tu ndo tutaweza baada ya siku hiyo ndo tutaweza kukupata kukuhoji kwenye Clubhouse.
Ndio. Takuwa wakati huo niko mzuri, aidha niko mwenyekiti au mstaafu.
Kwani utastaafu baada ya hapo?
Sasa kama akili zangu hazikutakiwa na wanachama, maana yake nini? Mimi naona kustaafu si jambo la kulazimishwa.
Na wewe uko tayari kutizama chama cha ACT? Yes or no?
Naam,
Wewe uko tayari kutizama chama kukiendeleza chama cha ACT?
ndio maana napigania mwenyekiti au vipi?
Na unayaweza hayo?
Sasa mzee, unaniuliza maswala yengine, kama siwezi si ningeacha. Nimeweza miaka yote hiyo,
Naam,
miaka yote hiyo nimeweza, na nyinyi mkiona kwamba mimi kiongozi wa chama leo kwa kuwa mshanitumia, kwa hivyo sifai tena.
naam. Umetokea imeandikwa waraka ambao Unaendelea kwenye mitandao, unasemaje waraka kama huo? Umeusoma wewe mwenyewe?
Waraka?
Umetokea waraka umeandikwa kwenye mitandao, habari yako wewe, umeusoma huo waraka, nyaraka hizo?
Zipi hizo?
Imetokea kwenye mtandao, inatembea kwenye mtandao kwa waraka huo uliandika wewe, uliandika huo waraka kwa wewe umedhalilishwa na nini, kweli hiyo?
Mie kuandika sijaandika waraka wote, lakini huko kwenye mitandao wanalumbana washabiki wanaoona kwamba Babu Duni anafaa na kwa nini anafaa, na wanatetea kwa nini wanatetea. Sasa wengine wao wanasema kwamba Babu Duni wanamuonea, lakini mimi siwezi kuandika nyaraka hizo. Mimi ni kiongozi bwana. Mimi nilichotaka kusema nilikisema dhahiri kwenye presi, sio?
Naam.
Au si mlisikia kwenye presi, kwenye hii clip?
Ya, nilisikia, ya. Nilisikia.
Sasa mimi siwezi kusema kichochoroni, watasema vijana wengine wataandika madudu yao, lakini na wao walikuwa hawanipendi na wanaandika madudu, mwisho wameniita nguruwe mimi.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Wanapoandika wengine kueleza wanaonekana wanaandika nyaraka mbaya, lakini wanapoandika wengine kunitukana wanaandika nyaraka nzuri. Mimi siandiki nyaraka bwana sana. Mimi nikiandika nyaraka naandika nyaraka za kitaalamu na wala sifichi, naandika Juma Duni, umeandikwa na Juma Duni. Na zipo nyaraka kwenye mitandao zinaandika mie, lakini nyaraka kama hizo siandiki mie. Ninachotaka kusema siogopi kusema. Mie nalingana na yule Malema wa Afrika Kusini.
Julius Malema.
Siogopi kusema ninachokiamini. Siogopi kusema ninachokiamini. Kama wewe utanichukia, utanilani, utanini, wala sikondi kwa kuchukiwa na mtu. Nitakonda kwa sababu ya shida zangu za maisha.
Nataka kuuliza swala la mwisho kabla sijakuacha. Unafikiri ACT itakuwa mapande mawili hivi sasa hivi baada ya mgogoro huu?
Hakuna hiyo mapande mawili, kwa sababu mimi si mjinga kama wengine.
Kwa hivyo
Mapande mawili yata, ngoja, mapande mawili yatakujaje? Kwa sababu mzee wangu mimi nashindwa kuwaelewa, nashindwa kuwaelewa, na ndio maana wengine wanasema mnanionea. Jussa alishindana na Zitto kwenye nafasi ya juu ya kesi, unajua hiyo?
Najua ya.
Tulitokea lolote la kukatika au kuonekana baya?
Akijatokea.
Maalim Seif alishindana na watu wawili, mzee mmoja anaitwa Shilunguli Shela kutoka Shinyanga na mwingine mzee gani aliokuwa mwenyekiti wa ACT, mzee Maganja. Maalim Seif akashindana nao mpaka mwisho. Lilikuwa tatizo?
Haijakuwa tatizo.
Kwa nini liwe tatizo Juma Duni kushindana na Othmani? Kwa nini liwe tatizo? Kwa nini iwe nionekane chama kitavunjika? Makamu anafikiri yeye anaweza zaidi, mi nafikiri bado nahitaji kuendeleza angalau kwa miaka 5, na kustaafu mtu halazimishwi. Sasa kwa nini ionekane chama kitakuwa mgogoro, chama kitakuwa hivi, chama kitakuwa hivi kwa Juma Duni tu?
Okay.
Ha?
Naam. Naam.
Nakuuliza wewe mtu mzima, maana nyingine bias zinaonyesha hasa zile bias ni bias kwa sababu ya mtu fulani. Umri Maalim Seif kaondoka kwenye Mungu kama Khitari, kaondoka kwenye siasa na miaka 77, sio?
Ndio.
Haikuwa ila hakuonekana kachoka. Juma Duni miaka 74 na anagombea uwenyekiti wa chama. Hoja ya ugombea urais haijafikwa bado miaka 2. Atakayekubaliwa na chama kugombea, mimi sina tatizo. Na kwa nini iwe hoja kugombea urais wakati wakagombea urais hujafika?
Ulilazimishwa wewe
Mimi sikuona sababu. Maliza wewe.
Ulilazimishwa kuirejesha fomu wewe?
Na mtu yoyote hajanilazimisha.
La,
Ilikuwa ni majadiliano ya kushauriana tu, lakini mie ndo nilochukua fomu mwanzo, mie ndo nilotia nia kwamba naendelea, na wao walikuwa wanajua, na nilishawaambia kwamba mie bado sijaacha siasa.
Kweli mambo mengi yaliyotokea kwenye kamati kuu wewe huambiwi?
Kamati kuu,
Eh.
kamati kuu mie ndo mwenyekiti.
Lakini huambiwi nini kinatokea kwenye chama chenu, kweli uongo?
Kamati kuu mie ndo mwenyekiti. Kuu nazungumza na katibu mkuu, anaambia tunakuja kamati kuu, tuna hili tuna hili. Labda kama kuna mambo yaliokuwa mengine siambiwe ni kutoka secretariat, umeona. Lakini kamati kuu mie ndo mwenyekiti, halmashauri kuu mie ndo mwenyekiti.
Unapata habari zote zinazotokea kwenye chama?
Kwenye vikao hivyo,
Eh.
kwenye vikao hivyo mie napata, kwa sababu nyaraka napewa mara nyingine hata kabla, kwenye vikao hivyo.
Haya, asante basi, tunangojea baada ya uchaguzi tufanye mahojiano. Asante Bwana Duni.
Sasa nasemaje bwana mkubwa? Halo,
Naam, nakusikia.
mtaambiwa mengi, mtaambiwa mengi, umesikia?
Naam, naam.
Mtaambiwa mengi kwa sababu watu wana sababu zao, wakwambieni mengi. Umefahamu hivyo?
Nakusikia.
Hayo manyaraka ni malumbano ya mitandao, vijana wenyewe kwa wenyewe. Umefahamu?
Naam.
Mie sijawahi kukisaliti chama wala sijawahi kwenda kinyume na maamuzi ya chama, na kwa miaka 2 mie ndo niliweza kukifikisha chama hapo, kwa sababu kulikuwa hakuna ugomvi. Otherwise hizo kazi zote hizo zinachofanya sasa kionekana ACT ni ACT ni kwa sababu Babu Duni ndo alikuwepo kwenye kiti, au sio?
Naam, kweli.
Sasa watu wanaona nafasi zao watazikosa, labda maana mimi sina ubaya na mtu, sijui nani tena anayeogopa kukosa nafasi na kuwekewa kisasi kwamba huyu lazima tumng'oe. Sasa hii imetoka wapi? Lazima tumng'oe?
Kwani umewekewa kisasi we?
Hii haitoki. Lazima tumng'oe. Sasa mimi nikasema hamna haja ya kuning'oa mie, ning'oeni kwenye taratibu za chama. Ndio maana tukasema twende kwenye mkutano mkuu. Mimi nikimaliza mkutano mkuu, nikipata kura zozote nampongeza mwenzangu, shughuli inaendelea. Kuna baa gani? Kwa nini watu wanaogopa Juma Duni kushindwa? Ni kwa sababu wananipenda.
Ah, haya.
Umesikia lakini?
Ah, ah, ah.
Babu we, manake utaadhiriwa pale na kura mbili. Hiyo ndio inaonistahikia, hiyo ndio inaonistahikia, au sio?
Ndio.
Sio ndio mulitaka nishindwe? Nimeshindwa wapi? Kwenye uchaguzi halali. Uchaguzi uwe halali.
Naam.
Alafu nyie mtafurahi Babu Duni kashindwa. Yale maumivu ya kushindwa ni yangu. Umefahamu?
Nakusikia.
Mimi ninachosema kuna maumivu gani? Maumivu gani makubwa mimi ninayoweza kupata katika chama nilikuwa sijapata?
Okay.
Eh? Basi acha tu, madamu wametufikisha hapo.
Haya bwana.
Kama usahihi ulikuwa usahihi, Babu Duni anagombea, tumwache.
Haya.
Umeona?
Naam.
Na ikipigwa kura moja, si kwamba huwezi kuambiwa hutakiwi. Unaweza kuambiwa hutakiwi hata kura ikiwa moja. Mimi sitegemei kwamba kutakuwa tatizo bwana. Tatizo kubwa litakuwa Juma Duni kashindwa kwenye uchaguzi halali wa mkutano mkuu,
Okay. Haya. Haya, mzee Duni.
na chama kitaendelea kama kawaida.
Asante. Asante baba. Asante baba.
Sawa.
Haya, masalam.